Nzite Mkondya. Jambo la kwanza, tunayo barabara Iwalanje Mtunduru, Iwalanje na Ulongo Mtunduru. Nilishawaambia ilani hii ni mkataba kati ya wananchi na serikali yao. Kazi ya mbunge ni kwenda kusukuma sukuma, ni kwenda kufuatilia ili wananchi wapate maendeleo yale ambayo serikali imeahidi kwenye ilani. Barabara ile inakwenda kulimwa Iwalanje na Ulongo Mtunduru, na ipo kwenye ilani hii ya uchaguzi wa mwaka 2025 2030. Tunatambua kivuko cha kijiji cha Senga na Naulongo. Na juzi nilikuwa Senga na wao walilia kilio hicho hicho kwamba kile kivuko kingekamilika, kingekuwepo kipindi cha masika ni kilomita 1 au 2, lakini kisipokuwepo watu wa Waitumpi na Magamba mawasiliano hakuna, na ukitaka uwasiliane nao ni kilomita zaidi ya 20 na 30. Hapo si ndivyo jamani? Niliongea na Magwa, niliongea na diwani wa Itumpi, nikasema kabla hatujaiomba serikali kuu, kabla hatujaiomba au kwenye baraza la madiwani, na bahati nzuri madiwani wako hapa, tutashirikiana na wananchi sisi watatu na mimi kama mdau wenu, maana mbunge kuna maendeleo nitakayo kama mdau, tuweze kuwajengea angalau kivuko cha kuanzia ili tuweze kukamilisha mawasiliano yenu kati ya Naulongo pamoja na Senga wakati tunasubiri kivuko kamili. Kwa hiyo tutapambana ili muweze kuwa na mawasiliano na muweze kupita. Hawa madiwani wafahamu, kakaangu Chazi namfahamu, ni mchapakazi, mpambanaji, atashirikiana jembe Mkondya, si ndivyo jamani? Na Kibona hapa tulipokuwa kule Magamba uliwasemea sana, leo hujawasemea, muda ulikuwa kubana. Huyu ndiye aliyewasemea sana kule, akasema katika vile vituo vya afya ambavyo ilani inasema Mbozi tutavipata, tunaomba kimoja kimoja tupambane kije na Ulongo. Na kwa kuwa na Magamba walikusikia, na kwa kuwa na Magamba walikusikia, na sisi tutapambana fedha hizo za hicho kituo zije wapi? Na Ulongo. Uzuri hawa madiwani hawa ndio wapo kwenye hilo baraza linalojadili hayo mambo. Kwa hiyo hawatawasaliti. Mkiwasaliti tutajua ni ninyi. Na Mwasaka tutajua ni ninyi. Na Alinga tutajua ni ninyi. Na dada yangu Fatuma, msiwasaliti hawa watu. Vile vituo vya afya, zile zahanati zinazopendekezwa Mbozi, pambaneni zije hapa. Na bahati nzuri hawa watu wameanza kwa nguvu zao, na penyewe tuwapongeze. Na nyewe huku meza kuu wapigeni makofi. Tuna kila sababu ya kwenda kuwashika mkono kwa kuwapambania hicho kituo cha afya kikamilike, waweze kupata huduma za zahanati hapa. Lakini kituo chenu cha afya cha Magamba kile tushawaahidi kupambana kikamilike, wana Magamba wapate kituo cha afya. CCM oye! Maji, mnataka maji? Si kimechimbwa kisima? Mheshimiwa amesema wamechimba lakini wamesimama, si ndivyo jamani? Kazi yetu kama wawakilishi wenu mkituchagua ni kwenda kuwasukuma sukuma, kuwafuatilia fuatilia, kwa nini wamesimama, waje saiti wafanye kazi, mwanze kupata maji. Lakini ilani ya uchaguzi ukurasa wa 55 kwenye hiki kitabu hiki, Mheshimiwa Magwa na hao madiwani mnaoona hawa, kipindi wapo kazini, wengi walikuwa kazini, walishapendekeza vijiji karibia vyote vya Magamba viwe na visima vya maji. Na hata ilani ya mwaka 2025 2030 inapendekeza kijiji cha Naulongo kipate kisima cha maji. Kati ya vijiji 21 Mbozi tumependelewa na watajia, kazi yetu tutakwenda kusimamia na kufuatilia. Kuna kijiji cha Iyula kiko Vwawa, Idigima kiko Vwawa, Senjele kiko Vwawa, Igamba kiko Ikata Igamba, na Maronji kiko Magamba. Na Ulongo iko wapi? Haya. Iwalanje iko wapi?
Isela, Zerezeta, Shasya, Msanyila, Idunda, Iganya iko wapi? Magamba na Mtunduru na Iwaranje imerudiwa rudia pale. Kwa hiyo serikali na mapenzi mema na ninyi, muwe na imani na Daktari Samia Suluhu Hassan, muwe na imani na Mkondya na kakaangu Charles Mbagwa. CCM oye! Nimeacha nini? Michezo, wana michezo wananifahamu. Tutaendelea kuupiga pale tulipoishia, tutaendelea kuupiga mwingi. Sawa jamani? Na bahati nzuri na Ulongo nimekuja mara nyingi. Mmenialika kama mgeni rasmi, nimekuwa mda wenu, nimeweka mashindano ya kata kule, nimewaahidi kila kata wanipe goli moja, uwanja mmoja, niweke magoli mazuri ya chuma ili tuwe tunacheza uwanja wenye hadhi. Uwanja mmoja kila kata. Kwa hiyo ninyi mtachagua, lakini kipaumbele iwe makao makuu. Leopard wako huku, marafiki zangu sio Iwalanje huko, timu zote mimi ni marafiki zangu. Kwa wana michezo msiwe na shaka na Onesmo.